Hiyo nazungumzia ya nikiwa na miaka 19, na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kuyafanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona nitafanya navyo.
Jamani, tayari wana habari joto humu tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali. Lakini nawashawishi ama nawasihi wanamuziki wenzangu, muziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press, hii ni biashara imeniingizia hela, lakini jioni tena na show Kigamboni ambayo ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza
Na hii hela uliochukua hapa tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate hela?
na hela ya hapa na hela jioni ya show.
Haya.
Next week pia nina booking ya show, na mwisho wa mwezi nina booking ya show, na tuna gereji pia ya na kule
Waambie una gereji. Moshi ana gereji. Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzalisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna gereji ambayo inatengeneza ya
Si Mchaga huyu. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
Sawa, ongea.
tunatengeneza malori na magari madogo.
Swali la mwisho jamani, swali la mwisho.
Eh, tunamaliza.
Ipi gari ya ndoto yako? Wewe gari yako ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300 ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani kwenye parking lot yangu na gari nyingi ambazo kwenye labda
Waambie ndege tu, magari utashamaliza mdogo wangu. Wewe ndege unanunua tu.
Mwache kwanza Doto. Unatamani kuwa na gari gani pale kwenye parking yako?
kwenye gari za luxury nadhani nyingi na sababu Range ipo, Defender ipo, lakini labda model, lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano.
Ah, ngoja kule Ulaya wakizidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana na ni gari ambayo ina power, ina nini, Nissan GTR.
huyu si Mchaga mtu wa Masubaru. Sema wewe Mchaga unapenda mbio.
Nadhani hiyo ni gari ambayo natamani kuwa nayo.
Historia Nashukuru sana.
2024 umemaliza na Magetoni, ndo track yako ya mwisho hii
Nashukuru sana.
Ndio.
kuhusiana na project jamani, ndo track yako ya mwisho na 2025 tunafungua bado Magetoni tunasikiliza huko Magetoni.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sijajua tunaendaje 2025.
Gusia pia albamu ya Nandy ametease pia amesema kuna albamu inakuja.
Yeah. Sawa.
Sawa, anasema hivyo.
2025 naamini najua kuna vitu vingi sana. 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka ambao una purukushani nyingi, lakini mimi nilianza mziki pia ile rasmi kutambulika mwaka kama huu ambao ulikuwa 2015, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, ulikuwa na purukushani nyingi. Kwa hiyo kihistoria ni mwaka ambao una historia kubwa na mziki wangu. Kwa hiyo nitatoa project nyingi nzuri za kuhamasisha, za kufurahisha, za kuburudisha na za kuelimisha. Na kuhusiana na album ya Nandy pia inatoka mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Magetoni, Mungu akijalia hii January naweza nikatoa project nyingine mpya. Mwaka huu utatoa back to back nyingi, au sio?
Album ya cooking.
Na mimi pia naandaa album yangu pamoja na EP. Yeah.
Mm.
Ni sawa sawa labda nikupe labda raba ya mwaka huu, lakini yenye ufito fulani, utamani labda nyingine yenye ufito fulani. So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender size imeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kuwa ya kwangu. Sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara akajinunulia, unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo na kuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari. Ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu. Sema wasanii wengine ukisikia.
Unaona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website, kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate
Unaijua hiyo kampuni South Africa? Wewe umesoma mwanahabari.
Swali lazima.
nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje. Kwa hiyo
Rojo umefurahi?
Sawa.
nimeacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiwe na maswali mengi, lakini gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia. Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tu motivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way, sasa hivi tukuite tajiri.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema ah, Nenga ameingia kwenye mziki katoboa. Ni mziki tu ambao pia tunamwona BILLNASS anafanya ama kuna biashara? Unajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pahala unanunua vitu vya gharama kiasi hiki?
Analimisha pilipili Arusha.
Mimi
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza na pikipiki fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
mara mpaka tuligombana ilikuwa na ndefu 30 sio 40, kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli ngono, kumbe Nenga bado ana hela.
Umeona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani na nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikalipa, nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile. Kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi usiseme hivyo mdogo wangu, anajua.